الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1441, katika darsa ya risala Ahkam ad-Du'a Sheikh Ibrahim ibn Abdullah al-Mazru'i حفظه الله تعالى, tulifikia mabhath alitaja الشيخ حفظه الله sema awqatun wa amakin wa ahwalun wa awdha'un yustajabu fiha ad-du'a, nyakati na sehemu na hali anazokuwa nazo mja, hali ambazo akiomba biidhnillahi ta'ala dua yake kubaliwa na maombi yake yakaitikiwa. Kuna nyakati, kuna sehemu na kuna hali namna fulani ambazo akiwa nazo mja akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wakati huo Allah subhanahu wa ta'ala humuitikia maombi yake. Wakati wa kwanza akasema ad-du'a fi jawfi al-layli wa waqti as-sahar, kuomba dua usiku katika wakati wa thuluthi ya mwisho ya usiku kabla ya alfajiri. Qala ta'ala wa bil ashari hum yastaghfirun, wa bil ashari hum yastaghfirun, akiwasifu waja wake wema wanaosimama kufanya ibada ya usiku. Unapofika ule wakati wa kukaribia alfajiri, ni wenye kumuomba istighfar sana Allah subhanahu wa ta'ala, kumtaka msamaha na maghfira Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ينزل ربنا كل ليلة إلى السماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الآخر. Hushuka Mola wetu mlezi kila usiku pale unapobakia katika usiku thuluthi ya mwisho, Allah subhanahu wa ta'ala hushuka katika mbingu ya kwanza hii iliyo juu ya dunia, ala ma yaliqu bijalalihi subhanahu wa ta'ala. Yaqulu, kisha husema katika wakati huo, man yad'uni faastajiba lahu, ni nani anayeniomba nimuitikie maombi yake. Man yasaluni fa'utiyahu, nani anayenitaka haja yoyote nimsaidie, nimpe sasa hivi aniombe. Allah subhanahu wa ta'ala kwambia, nani katika wakati huu ana haja yoyote ataka aniombe nimpe. Man yastaghfiruni faaghfir lahu, ni nani anayenitaka msamaha nimsamehe. Sasa ule ndo wakati wake wa kukithirisha dua kwa wingi, na biidhnillahi ta'ala utaliona jawabu lake.
Utaliona jawabu lake kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa si kwa kile ulichokiomba, basi atakuepusha na shari ambayo lau kama hukumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ingekupata. La sivyo atakuwekea na atakupa siku ya kiyama wakati wewe ni mhitaji. Kwa si lazima pale pale upate kile unachokitaka au siku zile zile unazoomba upate. Waweza kupata, lakini jua tu ya kwamba kile unachomuomba Allah subhanahu wa ta'ala hakiendi patupu, bimaana hauregei bila kitu unapomuomba kweli Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika asema dubura as-salawat al-maktubat, dubur as-salawat al-maktubat ay qabla as-salam, kama rajahahu Ibn Taymiyyah wa Ibn al-Qayyim fi Zad al-Ma'ad wa Ibn Uthaymeen aidan. Mwisho wa sala za faradhi, maana kabla ya salamu, kama alivyotia uzito kauli hiyo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Qayyim, Ibn Uthaymeen na wengineo katika wanaovyuoni. Baada ya kusoma tashahud kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale ni nafasi nzuri ya kuomba dua. Kwa uombe dua kwa wingi, sababu vile vitangulizi ni sababu ya kukubaliwa maombi yako. Kwa uombe dua kabla ya kutoa salamu. عن أبي أمامة رضي الله عنه قال قيل يا رسول الله أي الدعاء أسمع؟ معنى دعاء gani yenye kujibiwa zaidi? قال جوف الليل الآخر، mwisho wa usiku, wa duburu الصلوات المكتوبات, na mwisho wa kila sala ya faradhi, bimaana kabla ya kutoa salamu. Kwa hivyo duburu salawati almaktubat, mwisho wa zile swala za faradhi kabla ya kutoa salamu. Ikiwa una haja yako, basi ni vizuri ikiwa utaiweka katika nyakati hizi ambazo zaidi mtu hukubaliwa maombi yake anapoomba. Kwa hivyo ikiwa una jambo lako la muhimu unataka kumuomba Allah subhanahu, pamoja na kuwa Allah yuomba kila wakati, lakini hizi naweza kumuomba wakati wote, na pia ukalenga hizi nyakati ukamuomba zaidi Allah subhanahu wa ta'ala katika nyakati kama hizi. Baina al-adhan wal-iqama, kadhalika baina ya adhana na iqama. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam الدعاء لا يرد بين الأذان والإقامة فادعوا. دعاء hairudishwi baina ya adhana na iqama. Kukiadhiniwa kabla ya kukimiwa ni wakati ambao ukiomba dua Allah subhanahu wa ta'ala huikubali. Mtume sallallahu alayhi wasallam fad'u, basi ombeni. Kwa baina ya adhana na iqama muombe sana Allah subhanahu wa ta'ala. Pia katika zile swala za sunna za kablia unazoswali, chukua nafasi wakati unaposujudu katika sunna zako zile, muombe Allah dua baada ya tashahud na kumswalia Mtume sallam, kabla hujatoa salamu muombe sana dua. Sasa hapo utakuwa umepata ziada, bimaana uko katika wakati ambao dua yakubaliwa na uko katika hali ambao dua pia yakubaliwa zaidi, uko ndani ya swala tena kabla ya kutoa salamu, na uko baina ya adhana na iqama, au ukawa katika sujud, zile sehemu ambazo zakubaliwa zaidi dua, ukawa utamuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala dua, dua yako hairegeshwi biidhnillah ta'ala. Kwa baina adhana na iqama ni wakati ambao si wa kupoteza, mtu asipoteze wakati huu.
Inda nidai wa nuzuli alghaithi, wakati kunapokuwa kuadhiniwa na mvua ikiwa yanyesha pia. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, thintani ma turaddani, vitu viwili havirudishwi. Ad-du'a inda an-nida, dua wakati kunapoadhiniwa, kuadhiniwa na wewe omba nini? Dua. Wa tahta al-matar, bimaana wakati mvua yanyesha, kwa sababu mvua ni rehma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anapoteremshia waja wake basi amewarehemu wale waja wake. Kwa hiyo ni wakati mzuri wewe kufanya nini? Kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Baada salati al-asri يوم الجمعة إلى الغروب, baada ya swala ya alasiri siku ya Ijumaa mpaka jua litakapotua ni wakati ambao dua yakubaliwa. وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يوم الجمعة فيه ساعة لا يوافقها عبد مسلم قائم يصلي يسأل الله شيئا إلا أعطاه الله إياها. Na Mtume sallam akabainisha pia hii siku ya Ijumaa kuna saa haitaafikiana na mja Muislamu amesimama yuwasali amuomba Allah chochote isipokuwa Allah atampa. Huu muda akimuomba Muislamu Allah subhanahu wa ta'ala chochote Allah humpa. Na huu muda mwingine pia umethubutu katika hadithi, innaha akhir saa, yani ule muda wa mwisho wa siku ya Ijumaa, maana baada ya asri, kipindi cha baada ya asri mpaka kutua kwa jua. Huu ni muda ambao wengi katika sisi tuupoteza bure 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 kabisa, balash wapita tu. Kifika asri ya Jumaa, mtu ashaswali asri ya Jumaa, atafute kipembe amuombe Allah subhanahu wa ta'ala, amuombe Allah subhanahu. Hata kama ana shughuli zake aweza kukaa, itachukua muda gani wewe kuomba dua? Pengine dakika 10 umuombe Allah subhanahu wa ta'ala dua zako, kisha ujishughulishe na mambo yako. Lakini kile kipindi ni kipindi cha kukubaliwa dua, kisiwe chapotea bure bure. Fi sujud, kadhalika katika sehemu au hali ambazo mtu hukubaliwa dua anapokuwa katika hali ya sujud, anapomsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulullah sallam, aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajidun faakthiru ad-du'a. Mtume sallam asema zaidi huwa karibu mja na Allah subhanahu wa ta'ala anapo sujudu. Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib, kwa ukisujudu uko karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Faakthiru ad-du'a, basi kithirisheni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika nini? Katika sujud. Muombeni Allah subhanahu wa ta'ala atawapa. Unaposujudu muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Yaumu Arafa, pia siku ya Arafa ni hadithi khairu dua dua yaumi Arafa, dua iliyo bora zaidi ni dua ya siku ya Arafa, na hii imepita kabla ya siku 6, yani wiki iliyopita kwa siku ya Arafa. Kwa wale ambao walichukulia nafasi wakamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi watarajie khairi, watarajie khairi kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala siku tukufu kama hii. Na hii sio hasa kwa mahujaji peke yake, la, bali hata wale ambao hawako haji pia watakana wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala katika siku kama hii tukufu. Na hii haimaanishi kuwa watu sasa wakusanyane, njooni bwana leo siku ya Arafa tukusanyane tuombeni dua kwa pamoja. Kila mtu amuombe Allah subhanahu wa ta'ala kivyake. Baada at-tashahhudi wa qabla as-salam, وهي أدبار الصلوات كما ترجح سابقا. نيت شتنغوليا كتاجة. دعاء المسلم لأخيه بظهر الغيب، كذلك دعاء ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huikubali Ni dua ya Muislamu kumuombea ndugu yake bidhahri alghaib, bimaana yule ndugu yake hajui kama huyu mwenzake amuombea, hayuko na yeye pale. Na hili ni jambo ambalo wengi wetu tuna upungufu nalo sana, na ndiyo maana imezidi hasad, imezidi hasad baina ya watu. Kwa nini? Kwa sababu wengi katika watu hawatakiani khairi. Ikiwa mtu ni hasid, wewe tarajia atakuombea dua wakati wewe hauko pale, na yeye mwenyewe akuhusudu. Lakini wallahi lau kama mtu atajipamba na tabia ya kuwa anapoomba dua huwaombea na ndugu zake, basi biidhnillahi taala Allah atamuondolea janga la hasad katika moyo wake, atakuwa awatakie khairi ndugu zake. Haiwezekani mtu kumhusudu ndugu yake wakati akiwa peke yake amuombea dua, haiwezekani. Kwa hili ni jambo ambalo wengi kati yetu sisi tumeligura. Utamuona mtu hataki, wacha kumuombea dua, haoni raha haswa kama anacho kile, na pengine ni kitu cha kidunia, ni kitu dunia tu. Mara nyingi manake husadi mambo ya dunia, manake mambo ya akhera utamhusudu vipi? Si sana yani, si sana mtu kumhusudu mtu kwa ajili ya akhera. Sababu mambo ya akhera mengi hayana faida na yule mwenye kuitaka dunia yeona, hana faida naye. Lakini hili jambo limekithiri kwa sababu watu hawataki kuombeana dua. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min muslimin yad'u li akhihi bi dhahri al-ghaibi. Hakuna. Na hii sasa ina faida kubwa sana ndani yake. Moja ni hii tuliotaja. Pia hakuna Muislamu yoyote anayemuombea ndugu yake bidhahri al-ghaib, bimaana yule hajui kama aombewa akiwa hayuko pale, illa qala al-malak, isipokuwa malaika. Na hapa uchunge malaika, kuna malaika hasa ameweka kwa ajili ya watu hawa wanaowaombea wenzao, amwambia amin au walaka bimithl. Katika hadithi walaka bimithl, na wewe upate mfano wa kile unachomuombea ndugu yako. Kwa ikiwa ni mali Allah amemfungulia ndugu yako, badala ya wewe kumfanyia hasad, njia sahali amekufundisha Mtume sana, muombee. Ukimuombea malaika akuitikia na kusema walaka bimithli, na wewe pia upate mfano wa kile alichokipata yeye. Sasa fikiria kuna kheri ngapi twazikosa sisi kwa kuacha hili jambo. Baraka ya vitu vingapi sisi leo twakosa kumuombea ndugu yako. Kuna watu hata wazazi wao pia hawaombei, wacha kuwaombea ndugu zao Waislamu. Na kuna wake hata waume zao hawawaombei, na waume hata wake zao hawawaombei. Wewe ukiingia nyumbani, sukari inkwisha, chumvi inkwisha, hii inkwisha, lakini hata siku moja hakai chini akakunyanyulia mikono, ya Rabbi msailishie huyu mume wangu, Allah amfanyie wepesi njia zake za riziki. Malalamishi tu, listi tu kila siku, listi tu ya malalamishi. Sasa hiyo baraka itapatikana vipi jamani? Tuombeane. Kila unapomuombea ndugu yako, na wewe wajizidishia baraka katika riziki yako, katika ibada zako, katika maisha yako. Usiwasahau ndugu zako. Wako katika salaf ambao walikuwa na nyaraka haswa, waandika majina ya wale wenzao. Akiamka qiyamul layl, anapokuwa yuamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, amuombea kila mmoja katika wale ambao amewaweka pale, amuombea kila mmoja. Tizama waliishi maisha ya aina gani ya furaha, na mwenzake akipata afurahika. Pengine alimuombea ndugu yake jambo fulani kisha akamuona nalo. Wewe fikiria raha itakuwaje? Hili jambo wala sina haja ya kumwambia, mimi nimemuombea Allah subhanahu wa ta'ala amsaidishie, Allah anamfanyia saada. Limekuwa pengine labda ni ile dua niliyomuombea. Utakuwa wamfurahikia mwenzako kwa jambo la kheri analolipata. Kinyume na hivyo sasa utakuwa wengine ampata yule inshallah ya Rabbi asipate tena. Na wewe pia ambiwa walaka bimithli, na wewe pia usipate. Unaonaje? Na kwa upande wa pili sasa, wewe umwapiza mwenzako, ambiwa na wewe pia ukose. Usione ati ndio Wasema wenyewe jamaa zao ushasevu. Wafuata huko huko. Wamwapiza mwenzako walaka bimithli. Kwa ankufanya nini yule? Ndugu yako ankufanya nini? Hivyo mhusudu mtu kwa jambo ambalo ni Allah ndiye aliyempa. Kwa hasidi, kabla hujamfanyia shari yule ndugu yako, tizama wamkosea adabu nani? Wamkosea adabu Allah subhanahu wa ta'ala aliyempa yule, sababu yeye ndiye alichagua. Ibn al-Wardi akasema i'tabir nahnu qasamna bainahum talqahu haqqan wa bil haqqi nazal. Angalia kauli yake Allah subhanahu, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Kwa aligawa nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye aligawa, wala si kwa uwerevu wa mtu yoyote. Hakuna yoyote ambaye ni mwerevu eti yeye akawa na zaidi katika dunia kwa mfano, na mwingine eti kwa ujinga wake akawa na chache. Law kanat al-arzaq tajri ala al-hija halakna idhan min jahlihinna al-bahaim. Ingelikuwa riziki zaenda kwa akili, wangeanza wanyama kufa. Kuku wana akili gani na iwaishi? Iwalawishwa, waweza kulawishwa? Upewe gunia zima lawishwa. Sasa hiki ndio chakula chako mwezi huu, utakula wishwa wewe. Lakini Allah akamfanyia ndio riziki yake. Tena yuona tamu yuala tu. Namna anavyokula jua huyu jamaa yu enjoy kweli kweli. Manake hula kweli kweli. Na ng'ombe akala nyasi, hakula we nyasi. Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia ni riziki yake. Waweza kula nyasi, huwezi kula nyasi. Kwa riziki si kwa kuwa mtu ana ubabe, ana akili kubwa. Kuna watu pengine labda shuleni kule mlikuwa mkisoma mkiambiwa someni vijana, someni vijana, mtapata kazi nzuri sana. Kwambia hivyo sio? Alafu yule mwenzako alikuwa aki wasema wenyewe watu wa shule sema akiudunda. Yani kila anapopata ni E, every day eat eggs. Kila siku ala mayai, yani E E E E. Zote E. Kisha amemaliza pengine darasa la 8 ama form 4, huyo ametoka. Wacha nitafute maisha. Afanye shughuli, afanye shughuli, afanye shughuli, Allah amemfungulia. Hakusoma hivyo ulivyosoma wewe, mashallah, ukaenda mpaka ukafanya masters, ukafanya PhD, ukaja na mijikadi yako mikubwa, waanza kuzungusha ofisi hii ofisi hii. Jamaa nitafuta kazi, jamaa. Ukitia kwenye ofisi kumbe yule mwenzako ankaa every day eat eggs. Yuala mayai kweli, anketi ya kutizama. Sahibi yangu vipi? Anatafuta kazi, akuandike kazi. Yule ambaye alikuwa yeye alikuwa muona mjinga kule. Ama hamjaona mambo kama hayo? Mengi tu. Riziki si kwa mtu mwerevu. Nenda jiji kuu utaona vioja. Watu wana madigrii yao za chapati na chai. Wallahi alazim, na yuauza chapati vizuri kabisa, uza taje degree huko nyumbani. Si kwetu na kichwa kikubwa na mahesabu mingi. Ni Allah ndiye anayetoa riziki. Kwa si mhusudu ndugu yako, muombee. Muombee na Allah subhanahu wa ta'ala atambarikia yule, na wewe utapata mfano wake. Da'watul muttar, katika dua ambazo hazirudishwi ni dua ya yule ambaye hana namna, mhitaji, ay alladhi ahwajahu maradun au faqrun au nazila, yule ambaye maradhi yamemfanya awe yuhitaji kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala, au umaskini umempiga kiasi cha kuwa hana namna, ama amepatwa na janga, huyo yuenda kufa maji, jahazi halina namna, litazama tu, akaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala humjibu mtu kama huyu maombi yake. Amman yujibu al-muttarra idha da'ahu wa yakshifu as-su' subhanahu wa ta'ala. Allah mshuhudiza, a ilahum ma'a Allah, kuna Mungu mwingine anastahili ibada pasi na Allah ambaye huwajibu wale walio katika dhiki maombi yao?
Qala al-Qurtubi: dhamina Allahu ijabata al-muttar idha da'ahu. Allah ametoa dhamana, guarantee kwa mtu ambaye yuko katika shida kuwa atamjibu maombi yake. Sababu kila shida zikizidi utakuta kuwa yule mtu azidi kuwa na yaqini ndani ya moyo wake kuwa hakuna yote anayeweza kumuokoa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anayeweza kumtoa katika shida alikuwa nayo. Hata wale ambao wajinaki na kusema kuwa hawaamini uwepo wa Allah, waulizeni wakitikiswa usema nini? Wangapi waliosilimu katika hawa ambao asili yao walikuwa wajiita atheist, walipatikana na shida wakawa wajiona wazi waelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sema alikuwa tujidanganya miaka yote haya, ujinga tu tulikuwa nao, wakarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika da'watul madhlum, da'wa ya mtu aliyedhulumiwa. Qala Rasulullah sallam: wattaqi da'watal madhlum fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab, muttafaqun alayhi. Wa qala: da'watul madhlum mustajaba wa in kana fajiran fafujuruhu ala nafsihi. Rawahu al-Imam Ahmad wa fi sahih al-Jami' lil-Imam al-Albani. Mtume صلى الله عليه وسلم asema wattaqi da'watal madhlum, iogope dua ya mwenye kudhulumiwa. Bimaana weka kizuizi usije ukapatwa na dua ya aliyedhulumiwa. Jiepushe na kuwadhulumu watu. Fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab. Dua ya aliyedhulumiwa haina pazia baina yake na Allah subhanahu. Hakuna kitu kinachozuia dua ya aliyedhulumiwa, sababu hakuna wa kumnusuru isipokuwa yeye peke yake, Allah subhanahu wa ta'ala. Madhulum. Chunga sana Allah akikupa madaraka juu ya ndugu zako. Kazini umefanywa wewe ndio uko juu, au katika serikali au katika sehemu yoyote, ukawa utawadhulumu watu. Chunga sana, kwa sababu dua ya aliyedhulumiwa Allah subhanahu wa ta'ala hairudishi. Da'watul madhlumi mustajaba, da'wa ya aliyedhulumiwa ni yenye kukubaliwa na kuitikiwa. Wa in kana fajiran, hata akiwa huyo aliyedhulumiwa ni muovu, fafujuruhu ala nafsihi, uovu ni uovu wake juu ya nafsi yake. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala maadamu amedhulumiwa hairudishi dua yake. Na hii mifano iko mingi ambayo twayaona sisi katika maisha yetu. Katika maisha yetu tunaona. Niliwaelezea kuna bwana mmoja, nazungumzia kama mwaka wa 2004 na 5 hapo, yani fikiri 2004, miaka 16 sio mpaka sasa imepita. Tulikuwa kazini kibaruani, akaja bwana mmoja, wacha niwawekee wazi tu, ameandikwa kazi KRA, Kenya Revenue Authority. Kwa hiyo wale watu wa ushuru, kama kuna watu ambao wafanyabiashara huwaona kisirani kama wanavyosema wao, ni hawa. Manake huja kwa haki na kwa batili. Almuhimu, huyu bwana Muislamu, jina lake Nalibana, yuko hai mpaka leo. Kama ashakufa basi sijapata habari. Akawa azunguka kwenye wafanyibiashara wa Kiislamu tu, yeye ndio walenga zaidi. Kisha akifika pale aulize kitu fulani kiko wapi, kitu fulani hauna, kwa hivyo wewe utalipa faini, ataja pesa nyingi yani. Sasa yule mtu huogopa, basi bwana, kwa nini hivi wewe ndugu yetu? Basi wewe uza nini hapa? Mimi hapa nauza milango. Akamwambia basi kuna nyumba yangu naijenga, naja kubeba milango. Wallahi abeba milango ya nyumba nzima, na nafikiri ya ziada pia.
Inaweza kama mbeba milango 15 20 bure, halipi hata shilingi. Na lile paa langu nataka kulijenga pale juu, angalia yule uza mabamba yuenda kwake, amsumbue amsumbue, akamwambia basi ukitaka salama yako toa mabamba haya. Mabamba mangapi? Kadhaa. Basi akaja hapo kazini, jirani hapo akamchukulia bidhaa, akachukua bidhaa, ikawa ni usemi unaoenea Mombasa wakati huo. Akapelekwa mji wa Malindi, pia akawa yofanya hivyo hivyo. Nikizungumza hivi wale ambao wamjua wanielewa nazungumza nini. Yule bwana akawa amezidi sana. Wajua kuna watu huona rahisi kupata hivi riski ya haramu mpaka amekuwa tamaa sasa. Tamaa kweli kweli yani. Na kila mali yoapizwa, nataka ufahamu, kila anapoiba yoapizwa. Yule madhulum amwapiza, yule madhulum amwapiza. Bas kaenda kwa mmoja akamwekea mtego na anti corruption, akaikiwa senti, akija akizishika kumbe zina poda ile na nini, akakamatwa, kamatwa, akafutwa kazi, kafutwa kazi. Nikaja siku moja namueleza bwana mmoja kisa cha huyu bwana, kwa huyu bwana kuna mtu mmoja alikuwa msumbufu kweli, alikuja kitambo tukifanya kazi mahali fulani, akaja akachukua mali, mwivi kweli kweli, akaiba. Maana kuna waivi wengine wataki, si ati lazima akimbie, si lazima akimbie, kwa maneno tu kutisha uyatoa. Fahaddathani man athiqu bihi, mtu mzima akaniambia, kwani wewe huna habari? Basi sijui. Basi huyo jamaa hivi ninavyokuambia yuwaomba msikitini nje, yuomba msikitini, fahamu, yuwaomba hivi, zinkwendaje kwendaje mali zake, Allahu a'lam, haram, dhalim. Hii ndiyo habari yake, Allahu a'lam, yuko paka leo shakufa, Allahu a'lam. Alhasil, haya mambo yafanyika na watu wayaona kwa macho yao. Wangapi? Da'watul madhlum mustajaba. Kwa yoyote ambaye pengine labda katika kazi amepewa cheo, achunge kuwadhulumu walioko chini yake, ama ana madaraka ya kiserikali achunge. Wallahi hii dunia kitu cha ajabu sana. Waweza kujiona uko juu, kesho mara ghafla ujiona uko chini. Yule ambaye ulikuwa muone uko chini yako akawa juu yako. Hii dunia usione kuwa mambo yatabakia vile vile tu siku zote. La, kila yaumin huwa fi sha'n. Na Allah subhanahu wa ta'ala aweza kukupokonya huo uwezo ambao amekupa wakati wote tu, wala si chochote. Kuna watu ambao walikuwa maraisi na wakaishia katika hali duni sana. Rais wa nchi mpaka aishie katika hali duni. Ittaqi da'wata al-madhlum, iogope sana dua ya yule mwenye kudhulumiwa, hatari sana. Da'watul musafir, katika dua ambazo zirudishwa ni dua ya msafiri. Qala Rasulullah sallam, thalathu da'awatin mustajabat, dua za watu aina tatu au dua aina tatu ni zenye kukubaliwa. Da'watul madhlum kama tulivyotaja, wa da'watul musafir, dua ya msafiri. Na safari hiyo ni safari ambayo sio maasiya. Ama ikiwa safari ya maasiya wapata dhambi ya soko kusafiri. Safari ikiwa ni safari ya maasiya, mtu yasafiri kwenda kulewa nchi fulani, wewe kule kusafiri kwako kwenyewe ni haramu, alafu tena wasafiri ndio watarajia dua yako ikubaliwe katika safari kama ile. Iwe ni safari ima ni ya jambo mubah, kama mfano enda kwenye safari zako za biashara, au ni jambo la ibada, kama uenda zako kufanya ibada ya umra ama ibada ya haji, ama kuzuru moja katika hii misikiti mitatu kama alivyotueleza Mtume sallam. Qala wa da'watu al-musafir wa da'watu al-walidi ala waladihi, pia dua ya mzazi kwa mtoto wake ni dua yenye kukubaliwa.
Mzazi akimwombea mtoto wake dua yake yakubaliwa. Na ndio maana twahimizana mara nyingi wazazi tuwe twawaombea watoto wetu kheri. Muombee kheri mtoto wako. Kuna wazazi wengi walalamika kuhusu watoto wao, muombee. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kutengenea kwake kwa sababu ya yale maombi unayomwombea wewe. Wa da'watul walidi ala waladihi au liwaladihi, kwa namna zote mbili. Ala waladihi, dua ya mzazi kumwapiza mtoto wake, yale maapizo humpata. Kadhalika dua nzuri ya mzazi anaomwombea mtoto wake, basi biidhnillah hukubaliwa dua kama hiyo. Na hili tumelizungumzia jana, la mzazi kumwapiza mtoto wake. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, thalathu da'awat la turad, dua tatu hazirudishwi. Da'watul walidi liwaladihi, dua ya mzazi kwa mtoto wake. Wa da'watu saim, na dua ya yule aliyefunga. Sasa angalia, uwe umefunga kwa mfano, kisha ni baina ya adhana na iqama, kisha uko katika swala, katika sujud. Hapa nafasi yani kila zikikusanyika zaidi hizi asbab au hizi nafasi za kubaliwa dua, na dua yako ina nafasi nzuri zaidi kutakabaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa da'watul musafir, na dua ya msafiri kama tulivyotaja kabla ya hapo. Hizi ni baadhi ya sehemu alizozitaja na baadhi ya hali ambazo ametaja na baadhi ya nyakati ambazo ametaja dua hukubaliwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa wakati wote ukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala usiwe na shaka kuwa Allah atakukubalia maombi yako, maadamu ile dua ni dua ambayo imekusanya yale masharti tuliyosoma, maadamu ile dua hauombi maasiya, maadamu dua kama ile hauombi kukata kizazi, basi biidhnillahi ta'ala wakati wote unapomuomba Allah atakukubalia dua yako. Na hizi nyakati tulizozitaja au hali tulizozitaja, zaidi na zaidi Allah subhanahu wa ta'ala hukubalia maombi yako biidhnillahi ta'ala. Tukija katika kikao kitakachokuja tutazungumzia akhta'un fi dua. Kuna makosa ambayo watu wayafanya katika dua. Kwa hiyo tutatakikana tujiepushe na makosa haya ili dua zetu zikubaliwe. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.